Una ushauri gani kwa watu ambao wanaogopa kuiendea mafanikio yao wakiwa wanaogopa masuala mbalimbali ambao yanafanya wao wasifikie malengo yao, hasa vijana, mabinti? Wewe unakuwa na ushauri gani kwa hao?
Katika jamii yetu tuna makundi rika mbalimbali. Tuna wazee, tuna watoto, tuna vijana, tuna wanawake na wanaume. Kwa watu wote hawa wanakuwa wana mawazo yao tofauti tofauti. Ninaweza nikakoti katika msemo aliosema mhasisi wa taifa la India Mahatma Gandhi, aliwahi kusema unapotaka kuyaona kuwa mabadiliko, unapotaka kuona mabadiliko, anza kuwa mabadiliko unaotaka kuyaona. Kwa hiyo nini namaanisha ni kwamba katika jamii yoyote yule, uwe msichana, uwe mvulana, uwe kijana, uwe vipi, yani kundi rika lolote lile, kwamba simamia katika kile unachokiamini. Unaamini katika siasa, fanya. Usifuatilishe maneno kwamba katika siasa kuna mambo mbalimbali ambayo yatakufanya uondoke katika labda usawa wa dunia, ukaondoka, yani vitu ni vingi ambavyo unashauriwa. Simamia katika kile unachokiamini. Sasa nataka niongee na wanawake. Katika mkutano ule wa Beijing ulihamasisha sana kutafutwa 50 kwa 50 kwa pande zote mbili, kwa wanawake na wanaume. Hiyo ina maana gani? Kwamba anachokifanya mwanaume leo ana uwezo wa kufanya mwanamke kesho. Na ndio maana kwa sasa hivi tunaona baba ni daktari lakini mama ni engineer. Tunaona baba ni nesi lakini mama ni mwalimu, ni askari na vitu kama hivyo. Kwa majukumu yanagawanyika, majukumu yanaparanganyika pia vile vile. Kwa hivyo ishara pekee ya ukomavu wa akili ni kukaa na kuyatafakari mambo. Mwanamke usikae ukabweteka, mwanamke shime, shikiria, pambana kwa ajili ya taifa lako, pambana kwa ajili yako binafsi na kwa kizazi chako pia.
Asante kwako Mgaya Zuberi, wewe una ushauri gani kwa hawa ambao wanaogopa kuyaelekea mafanikio yao wakiwa na jambo fulani ambao wanafikiri litaleta maendeleo katika jamii, ukihusisha historia ya Bibi Titi Mohamed?
Kikubwa ambacho mimi naweza nikashauri jamii ama makundi mbalimbali ambayo yanapatikana katika jamii, kikubwa kabisa ni kujiamini na kuhakikisha kwamba kile ambacho wanaenda kukifanya kinakuwa ni sahihi. Yaani hakikisha kwamba kile ambacho unataka kukifanya kiwe sahihi, kisha jiamini, kwa sababu hata katika maandiko mbalimbali pia tumeainishiwa. Tunaanza katika Qur'an tukufu pia imeainishwa katika Sura Inshiqaq aya 6 ilivyoambiwa kwamba ya ayyuhal insan innaka qadihun ila rabbika qadhan famulaqin, kwamba nyie watu fanyeni juhudi ambazo mtazikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo zile juhudi ambazo utaenda kuzifanya utazikuta mbele wapi? Mbele ya Allah. Angalia hata Bibi Titi namna alivyopambana. Alipambana kuhakikisha kwamba kwamba uhuru wa taifa hili linapatikana, ambayo jitihada hizo si kwamba kuna mtu atamlipa kwamba atampa hela kwamba amesaidia kupata nini, kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika, hapana. Lakini zile jitihada ambazo amezifanya huko sasa siku ya mwisho atazikuta. Lakini pia tukainishiwa pia katika Biblia, hata Luka 4 mstari wa 16 imeainisha pale kusema kwamba fanyeni yale ambayo tumekuteremsheni mnaona ambayo yapo sahihi, kabla hatujakengeusha nyuso zenu kupeleka visogoni kwenu. Kwa hiyo yale mambo ambayo wanaona yapo sahihi wanaweza kayafanya ili kuhakikisha kabisa wanafikia yale malengo yao katika jamii. Kikubwa ni kujiamini na kwamba kile ambacho anakifanya kipo sahihi, ajiamini na kusimama na Mwenyezi Mungu. Basi hapo tutafanikiwa katika jamii kama walivyofanikiwa wenzetu, hata Bibi Titi Mohamed na kundi lake waliofanikiwa, tukapata uhuru wetu wa Tanganyika.
Nafikiri mtazamaji wetu umejifunza mengi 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 kuhusiana na mwanamke huyu ambaye amehakikisha kabisa nchi yake inakuwa katika usalama wa hali ya juu, wa hali ya juu. Unaweza ukafuatilia kipindi hiki ukafahamu mambo mbalimbali ambayo yamezungumzwa hapa, lakini pia huu ni mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa na mimi Godfrey Msinjili, lakini pia unaweza ukanifuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Godfrey Emmanuel, lakini pia Instagram kwa jina la Godfrey Emmanuel.